Naam, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi na tunakushukuru sana kwa kutuchagua. Unaweza ukatufuatilia pia kwenye mitandao ya jamii, ukurasa wetu wa UTV TZ, usiache kutufuatilia hapo, hali kadhalika ukurasa wetu mama wa Azam TV TZ. Karibu sana. Na jana ilikuwa ni historia nyingine ambayo imeandikwa nchini Tanzania. Zaidi ya wanafunzi milioni 1 wamehitimu darasa la saba, na hili ni zao la kwanza tangu serikali ya Tanzania ilipoanza kutekeleza mpango wa elimu bila ada mwaka 2016, na idadi pia kubwa zaidi kushuhudiwa tangu kuumbwa kwa Tanzania, idadi kubwa ya wanafunzi ambao wamemaliza darasa la saba. Wanafunzi hawa sasa wako nyumbani wakisubiri kama watafaulu kuweza kujiunga na kidato cha kwanza, na tuko hapa kuona ni namna gani basi wanaweza wakatumia muda huu wakiwa nyumbani kuweza kutekeleza majukumu mbalimbali. Tutazungumza hapa na baadhi yao ambao wamehitimu darasa la saba, tutaweza kuona pia furaha yao, lakini vile vile tutasikia kutoka kwa wataalamu wa masuala ya malezi, wataalamu wa masuala ya elimu kwamba namna gani wewe mzazi ama mtu wa karibu nyumbani unavyoweza kutumia muda huu kuhakikisha kwamba mtoto anakuwa katika hali ambayo ni bora zaidi na atakapopata nafasi ya kusonga mbele katika hatua zinazofuata, basi muda huu unakuwa sio muda ambao ameupoteza. Karibu sana na Hilda, naona tayari tunaye moja ya wanafunzi ambao wamehitimu.
Naam, hapa tunaye mmoja kati ya wanafunzi ambaye amehitimu, lakini tutaungana pia na mwingine muda si mrefu pamoja na mtaalamu wa masuala ya malezi, na tungependa pia kusikia kutoka kwake mengi zaidi. Karibu sana McDonald.
Asante.
Hongera sana.
Asante.
Umemaliza sasa la saba, sio?
Ndio.
Najua una furaha lakini hebu tuambie kidogo hii safari ya miaka 7 ilikuwaje?
Kwa ufupi safari yangu mimi darasa la saba ilikuwa vizuri. Ilikuwa inaambatana na vilio na furaha. Kwa muda mfupi nilikutana na mwalimu wangu, Mwalimu Pawa, alinisaidia kufaulu, alinisaidia masomo yangu darasa la saba. Na nasema kwa ufupi asante sana kwa walimu wangu, asante sana kwa baba yangu na Mungu wangu pia kwa kunisaidia mpaka nimefika hapa. Na imani na mimi pia na imani kwamba nitafaulu darasa la saba.
Umemaliza shule ya Kibamba.
Ndio.
Umesema safari ilikuwa na vilio na vicheko.
Na vicheko. Nataka tujue kwanza, tuanze na vilio.
Kwa vilio ni pale ambapo napigwa kwa kusingiziwa kosa ambao mimi sijafanya.
Unachapwa. Hivi shule hiyo Kibamba ni shule ya umma, kwa maana ni shule ya serikali, sio?
Ndio.
Sasa inakuwaje unachapwa kwa kusingiziwa kosa?
Sasa inatokana na wanafunzi wenzangu. Unajua tunapocheza inatoka kuna ajali nyingi kama vile mtu kuumia, mtu kuvunjika mkono. Sasa unakuta tunacheza watu wengi Labda kama vile mpira.
mpira labda.
Unakuta tuko watatu tunakimbizana. Sasa anatokea mmoja anamuumiza mwenzake.
Wewe ulikuwa mtundu McDonald?
Ulikuwa mtundu?
Mimi hapana, nilikuwa sio mtundu sana.
Sio sana. Kwa kidogo ulikuwa mtundu.
Ndio.
Sio sana lakini. Kwa hiyo mnakuwa mnakimbizana pale.
Ndio. Sasa tunapokimbizana mmoja wetu akianguka chini. Sasa tunaanza kusingiziana. Wewe ndio ulimwangusha, wewe ndio ulimwangusha. Sasa saa nyingine unakutana ni mkubwa mwenye nguvu, sasa unashindwa kumbishia. Unakuta pale unaona unakuwa tu mpole. Anaenda kusemea kwa mwalimu.
Anakutaja wewe.
Mwalimu anakuchapa.
Ndio.
Na kwa mfano wewe fimbo ambazo zimechapwa nyingi zaidi ni ngapi?
Kwa kweli siwezi kukumbuka zote.
Yani nasema ni siku, sio zote kwa pamoja jumla. Yani siku ambazo labda ni siku ambayo ulichapwa fimbo nyingi kwa maana kwa wakati mmoja. Ilikuwa labda ni 3, 2, 5. Yani siku ambayo kweli unasema leo fimbo zimekuwa nyingi leo. Ni zilikuwa ngapi?
Zilikuwa ni 5.
5. Na ulikuwa unaweza ikapita muda gani bila kuchapwa? Ulikuwa unaweza kupita muda gani bila kuchapwa?
Naweza ngafika hata siku 5 bila kuchapa, yani tuseme ni wiki moja.
McDonald alikuwa mtundu
Kwa hiyo wiki moja ndio kuu, yani hiyo ukitoboa wiki unasema kweli.
Sasa, Kabla ya kuendelea zaidi, good luck. Tunaungana pia na mhitimu mwingine. Karibu Melissa.
Na yeye anatoka shule ya Joyland, na yeye akiwa ni mhitimu wa darasa la saba, Melissa Lodes Ndelo.
Njoo mtoto mzuri. Njoo hapa, njoo Peter. Marhaba. Keti.
Karibu sana Melissa.
Asante, shikamoo.
Hongera sana.
Asante.
Marhaba.
Mzima.
Mzima.
Umepata chai?
Ndio.
Umeshiba.
Ndio.
Safi sana.
Sawa, hapa tumemuita McDonald akatuambia kwa kidogo tu kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba safari yake ilivyokuwa, akatuambia ilikuwa na vilio na vicheko. Wewe kwako ilikuwaje miaka hii saba? Unaweza ukaielezeaje?
Miaka yangu saba ilikuwa raha sana.
Hebu tuambie raha ilikuwa wapi?
Kwa sababu mimi kwanza nilikuwa mwoga wa fimbo. Yaani nitafanya kazi ya mwalimu, nitafaulu mitihani, ila mimi kuguswa na fimbo.
Kwa hiyo hujawahi kuchapwa darasani?
Nishawahi.
Ishatokea.
Yeah.
Lini hiyo?
Okay.
Ukiwa darasa la ngapi?
Darasa sita. Nilikuwa mtundu sana.
Na ilikuwaje?
Well, nilikuwa nacheza na marafiki zangu, kwa bahati mbaya tukaanza kugombana. Kugombana, tukabomoa kioo cha watu. So kubomoa
Kioo cha nini? Cha nyumba cha gari?
Cha yani kwa dirisha kwenye dormitory.
Cha kujitaza. Okay.
Yeah, kwa bahati mbaya ndio hiyo. But still hapana pigwa.
Kwa hiyo unakumbuka sasa, kwa mfano kwa kumbukumbu zako, wewe umechapa mara ngapi shuleni?
Sikumbuki.
Mara chache au kidogo?
Hii shule yao hii ni shule binafsi eh?
Hii ni shule binafsi.
Aha.
Ehe.
Kwa sababu McDonald hapa sasa bwana yeye kwa wiki ikipita anashukuru. Wiki Wiki imeenda vizuri.
Imeenda vizuri.
Kwa hiyo unaweza kusema labda tangu tuseme tu ulivyofika darasa la saba mwaka wote huo, ukiwa darasa la saba hujawahi kuchapa, sio?
Nishawahi.
Mara ngapi? Kwa darasa saba mara ngapi?
Kwa darasa saba? Mara mbili, sio kama mara nne. Maana kwenye performance zangu sijaishuka. Yaani shule yetu ilikuwa inafundisha sana. Yaani mkifundishwa mnakaa darasani mnaelewa, kila mtu na dawati lake. Unakuta everything is in order. Kwa mtoto akichapwa ni bahati mbaya. It's just
Sawa sawa. Sawa sawa. Naona tutakuwa na mama hapa ambaye atatusaidia kwenye muda huu ambao mko nyumbani. Labda unaweza kusogea hivi kidogo na kwangu hapo mpaka hapo, na McDonald asogee kidogo mpaka hapo katikati.
Karibu sana. Karibu sana.
Mama aje aketi hapo. Maana lazima na mama awepo.
Na tukumbushe pia good luck kuhusiana na mambo mbalimbali hasa ya kile ambacho tunazungumzia.
Ndio. Kabisa kabisa. Kabisa, na tunakukumbusha mtazamaji kwamba muda huu ambao darasa la saba wamehitimu, wanafunzi zaidi ya milioni 1 sasa wako nyumbani wakiwa wanasubiri kujiunga na kidato cha kwanza mwakani, na hii inakuwa ni zao la kwanza kama tulivyokuambia la elimu bila ada, mpango ambao ulitekelezwa na serikali tangu mwaka 2016 katika shule za umma. Na hapa tuna mjumuisho wa wanafunzi kutoka shule binafsi na shule za umma. Tutajaribu kuuliza maswali ambayo yatakupa picha pia tofauti iliyopo na pia namna ambavyo wanafunzi hawa wanaeleza uzoefu wao wa miaka 7 wakiwa shuleni. Unaweza ukapata picha ya uzoefu wa miaka 7 kwa mwanafunzi aliyesoma shule ya umma na uzoefu wa miaka 7 kwa mwanafunzi aliyesoma shule ambayo ni ya sekta binafsi ama shule ambayo ni ya binafsi. Na tutakuwa hapa pia kuweza kujua sasa na watoto ambao wanatufuatilia wakiwa nyumbani kuweza kufahamu kimsingi muda huu ambao wanasubiri kujiunga na kidato cha kwanza ni mambo gani ya msingi ambayo wanapaswa kuyafanya, ni mambo gani ya msingi ambayo yatawasaidia wao kuendelea kuwa bora zaidi, na hasa wakati huu ambao tumeshuhudia kuwa na watoto ambao baadhi yao wanajiingiza katika vitendo ambavyo wengine wanajiingiza kwenye uhalifu, wengine wanajiingiza katika vitendo vya utovu wa maadili na wengine wanapoteza mwelekeo katika umri huu na vitu kama hivyo. Lengo ni kuokoa haya yote yasitokee kwa kutoa elimu hiyo kuweza kujua ni kitu gani sahihi cha kufanya kwa wakati huu, lakini halikadhalika kuweza kujua uzoefu wa safari hii ya miaka 7. Mama Victor, karibu sana.
Asante.
Tuzungumza na watoto hapa. Huyu ni McDonald na huyu ni Melissa.
Melissa.
Oh, ni wahitimu wetu.
Shikamoo.
Marhaba.
Wamemaliza darasa la 7.
Hongera.
Asante.
Hongera.
Mmemwona mama? Safi.
Mbona amekuwa pole mama amekuja.
Mbona wewe ni huru, msiogope. Msiogope. Lakini mimi nafurahi kwamba wana furaha kuhitimu. Sasa nataka kujua Tulikuwa tunazungumza, unajua tumezungumza kuhusiana na kuchapwa na nimetumia muda mrefu sana kuuliza maswali hapo kwa sababu kumekuwa na mjadala pia kuhusiana na adhabu ambazo zinatolewa shuleni.
Naam.
McDonald, unadhani kuchapwa kumekusaidia kwa kiasi gani kuweza kufanya vizuri kwenye masomo yako?
Kwangu mimi kuchapwa kumenisaidia sana. Maana mimi kwangu mimi ninavyoona, nikichapwa ndo najua kitu gani nisifanye na kitu gani nifanye. Kwa nikichapwa hasa nakumbuka sasa nikifanya tena hiki nitapigwa tena.
Unakumbushwa.
Kwa hiyo wewe kwa mfano ukiambiwa kati ya fimbo zifutwe shuleni au fimbo ziendelee kuwepo utasemaje?
Kwangu mimi naona fimbo ziendelee kuwepo.
Wewe?
Melissa unasemaje?
Ndiyo, ziendelee. Yaani fimbo ni mwalimu mzuri sana. Haiwezekani usome hesabu hamna fimbo. Maana leo utakosea usichapwe, afu kesho utakosea tena usichapwe.
Maana watu wanawatetea kwa sababu maana watoto wasichapwe shuleni, watoto wapewe adhabu nyingine.
Adhabu nyingine tena?
Mama Victor, umewasikia watoto wanasemaje?
Haya bwana.
Nimewasikia.
Sasa ni safari ya miaka 7 ya kukua kitaaluma, lakini ni safari ya miaka 7 ya malezi. Kwa hiki ambacho umekisikia hasa kutokana na namna ambavyo adhabu zinatolewa kuwatengeneza hawa watoto, mtazamo wako ni upi Mama Victor?
Fimbo ziwepo lakini ziwe kiasi. Yaani nazungumzia kama kuchapa. Hata Biblia inasema tusiache kumpa mapigo mtoto. Umeona eh?
Ndio.
Lakini kiasi. Kuna wengine wanapiga mpaka wanaua. Hiyo sasa ndio inayoleta changamoto sana kwenye jamii, kwamba mtoto wa mwenzio unapiga mpaka unaua.
Ndio.
Hiyo inaleta tafsiri gani sasa? Lakini tunakuwa tunaona kwamba wengine wanakuwa wana sijui nini tunasema afya ya akili.
Changamoto ya afya ya akili.
Yaani huko labda na mauzauza yake, aidha na mke wake au ana mavitu kukatoka nayo. Sasa kitu kidogo tu ile hasira yote anamalizia mtoto. Kwa hiyo labda nipende sana kusema na walimu wanaonisikia kwamba hata watoto wakikosea, ikiwa una jambo lako nyumbani limejeruhi moyo, jitahidi kutulia, jitahidi kutuliza ile hali ulionayo ndani, usionyeshe kwa watoto wa wenzio, maana ile ni kazi pia. Kuna mawili, kuumiza mtoto na kupoteza nini? Kazi. Sijajua kama huwa wanafikiri hivyo, sio walimu wote, ila wanaofanya hivyo. Na hata hakimu tunasema anaweza gombana na mama nyumbani, unashangaa kosa la kufungwa miaka 2 akatamka 10. Na hasa kama akikutana na jinsia ya kike au wanawake ndivyo walivyo, huyu miaka 10 jela, lakini kumbe ameamua kwa hasira. Kwa hiyo nafikiri isiwe na hasira kupita kiasi. Fimbo ni onyo. Ehe. Lakini kwa upande na hawa wanangu hawa, hiyo sasa hivi si mmefunga mwanangu eh?
Ndio.
Mnasubiri matokeo.
Ndio.
Hivi utakuwa unafanya nini? Katikati hapo.
Sasa hilo ndio hilo ambalo tulikuwa tunakuja hapo sasa.
Tunaelekea hapo.
Mnaelekea.
Tunakuja hapo sasa Mama Victor.
Kwanza tufahamu walikuwa na mipango gani wao binafsi.
Kwanza.
Asante.
Tuanze na Melissa.
Melissa, ulipanga nini ukishamaliza la saba?
Mimi kwanza mpango wangu ulivyokuwa nikishamaliza la saba, ilikuwa kwanza niende nikafanye interview shule zingine ili niweze kuangalia kwamba naweza nikaingia kwenye shule yoyote ile ambapo naweza nikaendelea na masomo yangu. Baada ya hapo, kwa kuwa nina muda mrefu sana sihitaji kwenda shule, naweza nikawa naenda nafundisha wadogo zangu ambao sasa hivi wanaingia darasa la saba, ili mradi wakifika kule wasije kupata taabu. Kwa hiyo nikishamaliza hapo, nilikuwa namsaidia mamangu na kazi zake, na hata mdogo wangu hivyo anatoka shuleni na kuja tena namfundisha ili na yeye asije akapata tabu baadaye akiingia kwenye darasa lake.
Kwa hiyo ulipanga kutumia zaidi muda wako kuwafundisha wengine.
Darasa la saba.
Okay. Tusikie kutoka kwako McDonald.
Sawa.
Ulipanga nini?
Mimi cha kwanza nilipanga, yani mimi nilipanga kuwafundisha wadogo zangu. Nawafundisha wadogo zangu maana darasa la saba sio mchezo bwana. Darasa la saba sio mchezo. Yaani darasa la saba unatakiwa ukae utulie. Ufikirie mwalimu anachokifanya.
Wewe ulitulia?
Kwangu mimi darasani mimi nilitulia. Maana hata katika viwango vyangu vya shule mimi na wenzangu za kufaulu yani niseme ni 1 mpaka 5.
Ndio.
Yaani hapo ndo mwisho.
Ya nafasi ya kwanza mpaka ya tano.
Hapo ndo mwisho. Siwezi kushuka, siwezi nikashuka hapo chini.
Yaani hiyo ni uhakika.
Hiyo ni uhakika. Kwa hiyo yani mimi muda wangu mwingi waga natumia kuwasaidia wadogo zangu. Cha kwanza shuleni, muda mwingine naenda kumsaidia mama kwa kazi ndogo ndogo, kama vile kuosha vyombo, kuchota maji.
Vyombo unaosha?
Anakusikia hapa mama.
Asije akapiga simu hapa.
Mama waga yeye anasikia, nakuta wale naambiwa hivi, ukimaliza kula chukua vyombo vyako uoshe vyombo. Chukua pale unaosha.
Kumbe unaosha sahani moja.
Kumbe ni vile vya kwako tu.
Kuna kipindi na kipindi unaambiwa uoshe vya kwako, na kuna kipindi na mimi unaambiwa osha vya kwako, vya kwangu, vya mama na wadogo zangu wengine.
Unawasaidia.
Nawasaidia kuosha. Lakini mimi kazi yangu kubwa nyumbani ni kuchotaga maji. Naenda nachota maji naita nyumbani. Na yeye kwa kweli hiyo kazi mimi hiyo kazi niliyopewa na mama yangu hiyo mimi nimeipenda.
Ya kuchota maji. Kwa nini?
Maana unapochota maji sisi nyumbani tunatumia yani ni kitendo cha kuvuna maji, maji ya mvua.
Ndio.
Kwa hiyo maji yanaingia katika kisima kimoja. Akishaingia pale, wewe kazi yako tu ni kuchukua kamba unadumbukiza ndoo unatoa maji.
Na unapata muda wa kucheza ukienda kuchota maji.
Sasa muda wa kucheza ndio tunapata. Maana muda wa kucheza ni kwa mtoto ni lazima kucheza.
Haki
Kawaida hivyo. Ni lazima kucheza. Kwa hiyo muda mwingi sana mimi natumia kukaa na mamangu nyumbani.
Sasa kinachokufurahisha wewe kuchota maji ni ile kushusha kamba na kuinua ama ni nini?
Yaani hii kwa mimi tunachopenda.
Nimewasikia mnataka zaidi kutumia kipindi cha likizo kufundisha. Vipi kupumzika? Hamjawaza hivyo, Melissa?
Kwangu mimi naona kama vile nikipumzika nakuwa mvivu. Kwa mimi napenda, yani kuna kitu kimoja nikisema nipumzike, kitu nachokwenda kufanya kwanza kulala. Yaani mimi na usingizi ni marafiki wazuri sana. Sasa ili nisiwe mvivu na wala nisije nikasahau kwamba lazima niende form 1 mwaka kesho na bado nahitaji kwenda form 2 nifanye national form 4 na madarasa mengine lazima nifaulu. Kwa kiasi changu kingi sana cha muda nakitumia kufundisha ili vile ambavyo ninavyo kichwani visije vikanitoka. Kwa sababu ile form 1 na form 2 sasa science na mathematics vinavyokuja kwenye darasa 7 vinaweza vikajirudia form 1 na form 2. Kwa hiyo ukiwa unavirudia kila siku unavitumia kufundisha wadogo zako wenyewe, ukifundisha na vinakukaa kichwani, haviwezi kutoka. Kwa hiyo na ukienda form 1 ukiona tu swali unasema ah, hii nimeshajifunza darasa la 7, inakuwa rahisi sana. Ila ukitumia muda wako mrefu wa kupumzika unakuwa unasahau kila kitu. Ndio maana mimi huwa napenda yani nikae nifundishe wadogo zangu, nichukue madaftari nisome, seme hapa nisiposoma wadogo zangu yani wataniona kama vile mimi mpweke. Ndo ninachoogopa kama napenda yani nionekane kama na mimi kama dada yani najielewa nafanya kila kitu sawa. Ndio hivyo.
Ili watu waige mfano wako. Wadogo zako waige mfano wako.
Ndio, kwa sababu ukiwa kama mimi ninapoishi mimi watoto wako wengi sana. Kwa hiyo wakimwona dada yake yani ya dada anafanya kila kitu kwa muda wake, kila kitu na muda wake, akisema aoshe vyombo anaosha namaliza, akisema afue nguo anafua namaliza. Yaani nikiambia chochote mimi namaliza kwa wakati.
Mama anasikia hapo.
Ndio, anasikia. Yani hiyo kweli mimi siogopi. Mama anasikia. Kwa kweli mimi nikiwa nyumbani siwezi kupoteza muda. Maana mama anaondoka mapema, anarudi jioni kwa sababu ya kazi. Kwa mimi nabaki na mdogo wangu.
Kwa hiyo ndio unasimamia vitu.
Kwa nyumbani kwenye watoto wewe ndio Wa kwanza.
Hamna msichana wa kazi?
Hapana.
Hamna.
Huwa mimi sina na wasichana wa kazi.
Kwa nini?
Napenda kufanya kila kitu yani mimi huwa mama akileta msichana kazi naona kama vile mimi nitakuwa mpweke fulani hivi, yani sifanyi chochote nyumbani. Kwa mama akasema wewe si ndio hutaki?
Na wewe hutaki, na wewe unataka ufanye kazi za nyumbani, sio?
Akaniambia wewe si ndio hutaki?
Lakini sasa kazi za nyumbani zinakuwa ni nyingi, mdogo wangu.
Ndio. Hapana. Sio nyingi.
Sasa unavyoenda shule?
Shule ninavyoenda shule mama mdogo wote tuko boarding, mimi na mdogo wangu.
Wakati unaenda
Tuko boarding. Kwa mama anabaki yeye na kazi yake. Yaani unakuta yani kila kitu kiko online. Ingekuwa kama mimi niko boarding na mdogo wangu yuko day, na angeleta msichana wa kazi. Ila kwa sababu
Kwa hiyo mama anafanya kazi mwenyewe? Na asubuhi hawahi kwenda kazini?
Asubuhi anaenda kazini saa 11, anarudi jioni. Kwa kirudi, unajua mama akiishi nyumbani peke yake anakuta kila kitu chake kwenye Safi.
Kinakuwa vikiko vizuri.
Kweli.
Unaweza hata akitumia kitu kimoja anajua anarudi jioni.
Inakuwa vitu vichache ndo vinasalia. Mama Victor, tumegusia hapa kuhusiana na namna ya kutumia likizo. Kwako unashauri mtoto atumie vipi likizo yake kama hii? Na tumewasikia pia wenyewe.
Asante. Kuna mazingira, kuna vitu vingine ambavyo wazazi sisi ndo tunapenda kuviwekeza ndani ya watoto. Kama huyu anavyosema, akitoka kule Melissa atakaa na watoto, sawa?
Melissa.
Wadogo zake awafundishi. Kumbukeni ni darasa pia, nilikuwa shuleni pia. Haingizi kitu kingine. Sawa? Na huyu anasema anapenda kuchota maji na anawafundisha wadogo zake.
McDonald.
Haingizi kitu kingine. Umeona?
Lakini wanasema vile wanavyofundisha vinakaa zaidi kichwani.
Ndio. Lakini haingizi kitu kingine.
Kwa maana gani?
Kwa maana hii, kuna elimu ambayo wengi tunaipoteza hasa Afrika. Sisemi Waafrika wote, nasema baadhi.
Ni baadhi.
Kwa sababu kuna vitu vingine hawawezi kufanya shule. Vipi kama mzazi akitumia huo muda kutoka outing na watoto wake? Nisiongelee sana, wengine wataniambia wananiona hapa, Mama Victor situingize kwa tuna hela watoto watatusikia. Lakini kuna siku za watoto kuwatoa outing kwenye maeneo fulani fulani.
Huwa wanatoka, si huwa mnatoka out kidogo
Ndio.
Na wazazi, hiyo sijalisikia.
Na McDonald. Naona walikuwa
Watakuwa wamesahau tu kusema. Si wewe huwa unatoka kweli?
Mimi kutoka ndio waga natoka.
Unaenda kutembea, unapenda kutembelea maeneo gani?
Mimi napenda kutembelea kama maeneo kama vile bichi.
Ehe.
Bichi sehemu fulani hivi yani watu wengi yani tunafurahi.
Safi.
Hivyo.
Na Melissa?
Napenda kutembea kazi ya mama. Kuna Mji Mwema pale beach. Kuna sehemu inaitwa Rasta Zone. Pale ukienda, yani ukienda, yani unaangalia tu watu wanapika. Sasa mimi food monger. Nasema hapa nikifika nyumbani na mimi nitapika mwenyewe. Nakaa natulia.
Kwa unapenda na wewe kujaribu mapishi.
Nakaa natulia naangalia nasema kumbe wanafanya hivi ndio maana chakula kinakuwa kitamu. Haya poa.
Wewe unaenda kupika.
Naenda nyumbani, mama, leo nimejifunza kitu. Nini? Nimejifunza kupika. Mara kwanza naboronga, ananirekebisha. Mara pili naboronga. Mara tatu anasema sasa leo ukiboronga fimbo. Wewe unataka kula? Ukiboronga nini? Uoga fimbo sasa ndo unapata, sema hapa leo nafanya vizuri. Unapika chakula chako unaona kiasi hapo unajiona kama vile nimepika mwenyewe, nimepika kama makala. Yaani ndo nilivyo mimi. Ila sasa mimi kitu changu cha kwanza kupika chips,
Ulipopika Melissa ulipika kitu gani? Na nini? Ilikuwa chips na nini?
samaki.
Kwa hiyo wewe unaweza kupika vyakula gani na gani?
Hicho ndo kitu changu cha kwanza kupika, maana mimi food monger wa chips. Ukiona chips zile pale, hata za buku jana nasema mama, leo lazima tule chips.
Kwa hiyo wewe sasa hivi vyakula gani na vyakula gani unaweza kupika?
Sasa hivi naweza kupika ubwabwa, nyama kukaanga au mchuzi, yani ile ubwabwa na nyama. Naweza nikapika samaki wa kukaanga. Naweza nikapika sasa hivi naweza kujifunza pilau na biriani. Maana hapo viungo vile kuviweka kichwani siku zingine unajua.
Nimeona ulikuja na baba eh? Ni baba?
Walimu.
Ah, ni walimu.
Mwalimu.
Ah, sawa sawa.
Mwalimu. Kwa sasa bado niko shule kwa sababu nilivyo jana tulivyomaliza, mimi niko kwenye kwaya inaitwa Joyland Gospel Singers.
Sawa sawa. Ndio.
Kwa sasa hivi naenda kufanya Eh.
Unaimba kwa hiyo? Huko baadaye utatuimbia kidogo eh?
Utapata nafasi kidogo ya kusikia.
Si ndio?
Aya.
Huenda ni mwitikiaji.
Itakuwa mwitikiaji.
Naam. Haya.
Nilichotaka kusema yani nasema
Kama Mama Victor umesikia sasa eh?
Pole pole.
Pole.
Hamna neno.
pole. Unataka kuniambukiza na mimi?
Haina shida.
Poleni.
Nitaka kusema ni nini?
Ndio, ndio.
Ukiangalia sana sisi wazazi, hasa hata sisi waliotulea, kuna vitu ambavyo hatukuzoezwa. Umeona? Alafu tumekuja kugundua kwamba ni kupoteza hela. Walio wengi, wachache wako vizuri.
Ndio.
Yaani hebu tuchukulie familia ya Kitanzania, ni wangapi wanatembelea mbuga za wanyama? Unaweza ujue ni wachache.
Ndio.
Yaani kama tunalazimishwa, lakini mbuga za wanyama ziko pale.
Kuna vitu mtoto akienda, so unaona kama anasema nikitoka mahali nikiangalia pale wanapopika kuna kitu nachukua. Ndio maana nikasema huu muda huu wazazi, sijajua hata hivi ninavyoongea, hata kama tuna muda, lakini kuwekeza kitu kingine zaidi anachokipata shuleni ni kama mtu unamkamilisha fulani hivi. Umeona?
Ndio.
Ehe. Nimepata kuona familia ambayo watoto wamekuwa wakubwa na wako Dar es Salaam lakini hawajawahi kwenda airport. Si umenielewa? Unaona huyu anastuka.
Nakuelewa. Wewe umewahi kwenda lakini.
Mimi nishawahi kwenda.
Lakini nimepata kuona shule zingine nyingine shule wanaweza wakawapeleka, lakini kuna shule hawapelekwi kabisa.
Kabisa, hasa shule za pembezoni huko labda.
Umeona, na humu kati, hata humu kati Dar es Salaam.
Kwa Mama Victor, unashauri kwamba kipindi hiki ambacho wanafunzi wako nyumbani wawe exposed ama waonyeshwe vitu ambavyo hawakuwa wanaviona shuleni.
Kwani unajua field kwani tu watu wanaendaga field? Si ndio?
Ndio.
Kuandika na matendo ni vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Anayejifunza kwa kutazama ni tofauti anayejifunza kwa kuandika.
Kwa nadharia.
Ndio maana hata watu wengi wakiwa wanaajiri wanapenda mtu mwenye nini?
Mwenye uwezo wa kufanya kwa vitendo.
Ujuzi, kwamba wewe umefanya hii kazi muda gani? Ushasikia?
Ndio.
Hata nyinyi watangazaji sijui mliulizwa.
Tuliulizwa.
Ni jambo la msingi.
Wanapenda mtu mwenye uzoefu kwamba yani ukimtupa anaenda.
Ndio.
Sasa watoto tulikuwa tumewekezea hivyo, hata vitu vingine wakiulizwa mashuleni ni rahisi kujibu kwa sababu vingine wameviona kwa macho yao. Hiyo nazungumza na wazazi kwamba tunapokuwa na watoto wakati wa likizo, tutafute kitu cha kuwekeza ndani ya maisha yake ambacho akikuwa nacho naye ataenda kuambukiza kwa watoto wake.
Sasa nafahamu hao watoto wana ndoto na kila mmoja kimsingi ana ndoto. Na wakati huu ni wakati mwingine muhimu pia kwenye maisha yao kuweza kutimiza ndoto zao. Nataka nijue ndoto ya kila mmoja wenu kati ya nyie.
McDonald.
Nianze na McDonald.
Tuanze na
Wewe ndoto yako ni nini? Na wakati ukiwa shuleni ulikuwa unafanya nini kwa ajili ya kufikia ndoto yako, na wakati huu ambao uko nyumbani pia unatarajia kufanya nini kwa ajili ya kufikia ndoto yako?
Kwangu mimi ndoto yangu mimi ni napenda sana kuwa rubani. Yaani nikikaa nikifikiria, nikiona ndege inavyoruka hivi angani. Yaani na kuna kipindi yani nafikiria hii inarukaje hii? Unafikiria kabisa yani kitendo nafikiria mpaka kichwa kinauma. Sasa shuleni siku nikaambia baba nifundishe kitu. Maana babangu yeye katika mambo hayo yeye ni mwanajeshi. Na kitengo chake yeye yani ni urubani. Sasa mimi nikapenda kuwa kama babangu. Maana babangu mimi ana ujuzi mwingi sana. Nikamwambia baba, hii inatumia nini? Inafanya nini ili iweze kuruka? Akasema hivi, yani kufanya hivyo, akasema yeye mwenyewe ajui, maana yeye sio rubani. Yeye anashughulika tu mambo ya chini chini kama vile rada. Lakini anavyoruka hivi yeye anawasiliana na rubani ili kumuongoza. Sasa ndio baba akaniambia hivyo. Sasa mimi shuleni wanapenda sana kusoma sayansi. Sayansi mimi, sayansi, English na hisabati.
Ndio yalikuwa masomo yako pendwa.
Ndio my favorite, yani masomo nayoyapenda sana hisabati. Hisabati na English na sayansi. Hayo ndio masomo.
Na unafaulu kwenye hayo masomo?
Masomo hayo kwa inafaulu. Hayo nafaulu. Nani mwalimu ambaye ananivutia sana akifundisha ni mwalimu wangu wa English. Mwalimu wangu wa English ambaye ni Mwalimu Power. Yaani
Unamtaja sana Mwalimu Power. Wewe Mwalimu Power.
Anaitwa Mwalimu Power. Naam.
Wewe Mwalimu Power yukoje? Mbona unamtaja? Maana tangu mwanzo unaona unamtaja sana Mwalimu Power.
Yaani huyo mwalimu anapenda sana akifundisha wewe uelewe. Na kabisa unakuta kabisa akikaa hivi akiuliza swali hamna mtu anayejibu. Anarudia tena mada yake mwanzo. Akirudia tena swali, hapo lazima tumjibu.
Ndio mshaelewa.
Hapo tunakuwa tunaelewa, ni mwalimu anafundisha A up to Z. Kila kitu unaelewa. Yaani mwalimu nampenda sana yule mwalimu.
Safi sana. Ni mkali sana ama ni mpole?
Ni rafiki?
Mwalimu yani mwalimu ukimkera, kawaida ya mwalimu yani ukimkera anakuwa ni mkali. Kama vile yani mwalimu umefaulu mtihani, yani kawaida yako ni kufaulu. Sasa unakuta binadamu sisi Unakuta kuna siku unapanda, siku nyingine unaanguka. Sasa siku ukianguka sasa, mwalimu anakasirika, kwa nini umeanguka?
Anakuwa mkali pale.
Anakuwa mkali yeye.
Kwa sababu anajua uwezo wako.
Anajua, anajua, yani apendi mimi nianguke. Yaani ndio hicho ninachompendea mwalimu.
Sasa wewe umesema upitishi wiki mbili bila kuchapwa. Na anayechapa zaidi ni mwalimu Pawa au ni mwalimu nani?
Kwa shule yetu. Mimi naona wote wako level.
Wote ukinani?
Naomba kumlinda asipate kesi.
Ndio.
Melissa, unapenda kuwa nani?
Ndio.
Mimi napenda kuwa engineer.
Mhandisi wa nini?
Engineer wa nini?
Yaani wa vyote. Mimi shuleni kwetu kuna primary na secondary. Huwa mimi mwalimu ananiambia hivi, unajua vingi sana mpaka vingine vya kuzidi ndio maana nafeli. Kuna siku mwalimu alinikuta niko darasani grade 7, nimeshika daftari langu la science, niko naandika form 2 notes. Akaniambia wewe unachanganya na mada ya darasa 7 na form 2. Nikamwambia sasa mwalimu shida iko wapi? Akaniambia huwa ukiwa uko katika hali moja, utakiwa umalize kimoja ndio uende katika kingine. Nikamwambia mwalimu, mimi ndoto yangu ni kuwa nani? Engineer. Na najua kwamba engineer unaweza kaenda hata sehemu mbalimbali. Kwa hiyo lazima ujue hisabati, sayansi na sasa chemistry na physics. Lazima ujue na lugha. Maana ukiwa engineer mkubwa unaweza ukatolea katika nchi moja kuna nchi nyingine. Sasa ukiwa na rubani. Rubani akiwa anaendesha ndege, nyuma kule kwenye watu ambao wanafanya kazi, lazima kuwe kuna nani? Engineer. Maana chochote kitokea ambacho kuna hata tatizo ndogo, hata anayehusika ni nani? Engineer. Atakuja kuulizwa, je, hiki hiki na hiki kimekuwaje, mbona ndege haiendi nini vizuri?
Vizuri.
Ndio hapo ndo naanza unaeleza unaeleza unaeleza. Mwalimu akaniambia hivi, Melissa, kama unataka ufaulu na kama unataka kufikia ndoto yako, fanya kimoja kwanza, umalize, uende katika cha pili. Na hicho cha kwanza ulichokifanya wala usikisahau, maana baadaye itakuja kusaidia. Kwa hiyo walimu wangu huwa walikuwa wanajua kabisa huyu akifeli lazima anaumwa. Yaani mimi 1 namba 5, nikiumwa 10 basi. Hata joint yetu ya Joyland na Excel niambia mwalimu, yaani leo nikishuka top 10 naumwa.
Haya bwana, Melissa kutoka Joyland International Schools pamoja na McDonald kutoka inaitwa Kibamba Primary School eh?
McDonald.
Naitwa Kibaha Primary.
Kibaha Primary School. Sawa sawa. Kwa hiyo sasa wewe umesema unataka kuwa engineer wa vyote, lakini engineer lazima uwe engineer wa jambo fulani, yaani hakuna engineer wa vyote. Sasa wewe ni kipi ambacho unapenda zaidi, kuwa engineer wa ndege, kuwa engineer wasema wa ujenzi ama engineer wa nini hasa?
Mimi nakuwa engineer wa vyombo vya kuendesha kama pilot, Engineer wa ndege,
Kama engineer wa ndege.
Kama tuna Pilot McDonald kwa mbele, Melissa mhandisi.
gari,
Kwa hiyo huyu akiwa anaendesha ndege pale, wewe unakuwa engineer. Ndege ikipata changamoto unarekebisha.
Unatatua.
Ndio.
Basi na mimi sasa muanze kufanya kazi pamoja. Au vipi bwana?
Kila Mungu kwanza.
Mungu kwanza.
Namwita mhandisi.
Safi sana, safi sana.
Naam. Mama Victor, tumewasikia na wakiwa pia na ndoto hizi kubwa. Watoto pia ama wanafunzi ama wahitimu kwa ujumla wanakuwa na ndoto kubwa, lakini wazazi au walezi wana nafasi kubwa pia ya kuweza kuzikuza. Unadhani hata katika kipindi hichi cha likizo mzazi au mlezi anaweza akatumia njia gani kuweza kuendeleza ama kukuza hizi ndoto za wanafunzi?
Ni vipindi vile vya homeworks za nyumbani, kuangalia mwalimu ambaye ana uwezo wa kumsaidia pia. Umeona? Ukipata mwalimu ambaye anaweza kuendana na ndoto kwa masomo yale anayoyapenda, basi anaanza kumwandaa polepole kwa kiwango cha elimu yake. Wao walimu wanajua kwamba huyu anakotaka kuelekea, basi tuanze labda na haya masomo huyu anayoyataja, lakini wakati mwingine hayajui sana kwa ndani. Kwa hiyo huu ni wakati labda kama ni mara mbili kwa wiki, si wamepata likizo. Yani asiachwe hivi. Hilo ndio naweza kuwashauri wazazi ambao wanaweza kuwatafutia Walimu wa kuwasaidia wakiwa majumbani angalau mara mbili kwa wiki.
Sawa.
Si ametakiwa kupumzisha akili eh? Aha, lakini mara mbili kwa wiki mtu anakutafutia. Au kitu kingine, kama huyu anataka urubani, unajua kuna yale mazungumzo kwamba ngoja nimtafutie rubani,
Ndio. Akae ongee naye.
Akae aongee naye, yani ana vidokezo vya ushawishi kumtia moyo.
Ungependa kukutana na rubani?
Kabisa.
Umekutana naye?
Unaona?
Hapana, kwa kweli.
Ila unatamani ukutane naye.
Natamani kukutana naye.
Na Melissa, umeshawahi kukutana na mhandisi, mtu ambaye anafanya kazi ya uhandisi?
Injinia wa ndege. Umewahi eh?
Ndio.
Safi sana. Ukaongea naye akawa anakupa
Ulitamani kufahamu nini kutoka kwake?
Alikwambia nini?
Huwa mimi mamangu alikuwa na kabla hajapata kazi, yani ya kazi yake ambayo anasimamia yeye kama director, alikuwa ana travel, she was like a tourist from one place to another na babangu. Sasa mimi mama talkative. Mimi nikikutana na mtu lazima niongee naye. Yaani mimi kwa naongea mpaka mama anasema mwanangu wewe ni mtoto wa kike. Akasema okay. Basi nitapumzika. Siku moja tukaenda, tulikuwa tuna travel from here, from Tanzania, tunakwenda Rwanda.
Ndio.
Akaniambiaje, yule pale yule, namuona yule? Kaambia ndio namuona. Yule pale ni engineer kama wewe. Yule pale. Nikaenda. Yaani nisiogope, enda Shikamoo.
Kumfuata.
Mimi naitwa Melissa, naitwa nani? Kaambia mimi naitwa, sikumbuki jina vizuri, ila akaanza kuniambia nataka kuwa nani? Nikamwambia nataka kuwa engineer. Nikamwambia ah, mwenye engineer. Alikuwa rafiki na baba. Kwa mimi sikujua tu, mimi naenda tu. Imradi kwamba nimeenda nijue yule ni nani.
Ulimfuata tu?
Akaanza kuniambia wewe nataka kuwa engineer? Nikamwambia ndio. Akaniambia kama nataka kuwa engineer lazima ujue hisabati. Kipindi hicho mimi na hesabu hatuelewani.
Si marafiki.
Yaani si marafiki. Nikiona daftari la hesabu ile pale mwalimu kaingia anasema Yaani hesabu kipindi hicho nilikuwa nasema Mungu anisaidie tu hapa nifaulu. Maana nikifeli nilikuwa naogopa sana. Akaanza kunitia moyo akaniambia ukifaulu hesabu unakuwa nani? Engineer. Ukifaulu nini sayansi unakuwa nani? Engineer. Maana vyote vinaendana. Hesabu na sayansi vinaendana. Akamwambia haya. Akaniambia pia wewe unapenda kujua lugha. Maana huwezi jua utakutana na nani. Labda unaweza mkaa kwa mfano mko katika ndege na mko wawili. Mmoja anaongea lugha hii, mwingine anaongea lugha hii. Sasa mimi naongea Kiswahili afu yeye anaongea kwa mfano Kichina. Wewe mtajuanaje? Sasa Unaanguka.
Unaanguka.
Sasa mnatakia mjue lugha moja ambayo mnaenda ambacho ni Kimombo. Kimombo kwa Kiswahili inaitwa Kimombo ila kwa lugha nyingine inaitwa Kiingereza. Mnatakia mjue Kiingereza. Mwalimu wangu alinifundisha sema nilikuja nikasema mwalimu, ni muda wa Kiingereza.
Ndio.
Akasema we sema Kimombo. Akasema okay, Kimombo. Tulikuwa hatujui kwamba Kiingereza Katika lugha fasaha ya Kiswahili inaitwa Kimombo.
Kinaitwa Kimombo.
Kwa hiyo hapo ndo mpaka leo nimekaa, yani hiyo siku nikuja mwalimu, ni muda wa Kiingereza. Akasema nini maana Kiingereza? Nikamwambia English. Sema Kimombo. Kimombo.
Lakini hata Kiingereza pia ulikuwa sahihi.
Iko sawa. Asante sana Melissa. McDonald, ukikutana na rubani, wewe ungependa kufahamu nini? Tumesikia Melissa hapo ametuambia alichomuuliza na kumwambia. Ungependa kufahamu vitu gani?
Kwangu mimi ningependa kufahamu ni masomo gani ili niweze kufikia level, niweze kufikia ndoto yangu. Baba akaniambia soma sana hisabati and science. Kaambia sawa baba, nimekuelewa.
Na masomo yenu yanaendana pia.
Science na ujue lugha. Kaambia sawa. Mimi nikamsikiza babangu. Yaani nikaa nikifika katika masomo ya science, hisabati na lugha nini, nilikuwa nisikia vibaya.
Ndio.
Vibaya sana. Hajawahi kutokea. Baba akaniambia hivi, sasa kipindi hiko nilikuwa sipendi sana somo la hisabati.
Ndio.
Baba akaniambia hivi, usipopenda somo, yaani hata kama usipopenda mwalimu, hata na somo yake hauwezi, ni siwezi, yani hauwezi kufaulu. Maana akiingia mwalimu kama hautampenda, Unakuwa unakasirika sana.
Hata somo inakuwa ngumu kufaulu.
Na hata una kipindi kama mwalimu akiwa akizidi kuwa mkali, unakuwa una hofu.
Na Melissa hali ilikuwa hivyo hivyo.
Kwa huku hofu na mwalimu anafundisha, haviingiliani kabisa. Kwa hiyo yani inabidi sasa nianze kuwa na mazoea ya walimu. Na kweli nikafanikiwa. Sasa hivi mimi katika somo la hisabati mimi yani Nalipenda sana.
Unalipenda. Nini kilikufanya mwanzoni uwe na usilipende somo la hesabu?
Moja, hisabati kwanza, hisabati nafikirisha. Mimi zamani nilikuwa sipendi kutumia kichwa changu. Yaani mimi nilikuwa napenda Yaani sipendi kutumia nguvu nyingi.
Kutumia nguvu nyingi.
Yaani
Ulikuwa unatumia kichwa cha nani?
Mimi kwenye mtihani. Siseme tu kweli. Zamani mimi nilikuwa naibia mitihani.
Lakini haijatokea wakati ishaisha.
Usikute umeibia hii ya darasa saba.
Hapana.
Nakutania tu.
Katika mtihani wa darasa la saba, unakaa wewe na wewe mwenyewe na dawati lako.
Ndio.
Mnaachana nafasi. Unakuta labda ni sentimita 5 hivi. Wewe hapa, mwenzako yule kule. Unaomba unaambia mkae kaa straight hivi. Mwenzako huko hapa, mnaangaliana hivi mgongo. Unakuta umenyoka hivi mstari.
Ukawa na uwezo sawa kujitegemea.
Nikaa na uwezo wa kujitegemea.
McDonald, asante. Melissa, ulituambia pia ulikuwa kipindi fulani hesabu huzipendi sana. Ilikuwaje? Nini kilifanya hivyo?
Kwanza mimi nilikuwa ni mtu wa kuongea. Katika masomo tulikuwa napenda ni somo la lugha. Yaani ukiniambia ongea Kiingereza nitaongea, Kiswahili nitaongea, lugha ya ukoo nitaongea. Ila niambie nije niandike 1 mpaka 10 tu. Nitamwambia mwalimu kwanza hapo kushika tu kalamu naona uvivu, yani uvivu, yani hata sielewi. Nikiambiwa kilichokuwa kinanishawishi ni mama. Alikuwa ananiambia ukifaulu msomo hisabati na kununua hiki. Sasa mimi na chakula tunaendana. Yaani mimi na chakula nilivyokuwa mwembamba hivi. Nakula mpaka nashiba ndio naenda kulala. Mama kaa ananiambia ukifaulu ninakutembeza sehemu fulani.
Kwa akatumia mbinu za ushawishi, za kukushawishi.
Na akaniambia pia kwenye kufaulu ujitegemee. Kwa sababu hata maisha ya baadaye hakuna mtu akusaidia.
Yeah.
Ndio maana mimi huwa kuna mtu aliniambia hivi kwa kimombo wanasema better the devil you know but rather than the angel you don't Yaani bora shetani unayemjua kuliko malaika usiyemjua.
know.
Nikasema mwalimu, mimi naona kama vile bora malaika usiyemjua kuliko shetani unayemjua. Kwa sababu yule unayemjua utamzoea. Utakuwa unaona ni mambo mseleko. Utakuwa unaona mambo ni rahisi sana. Ila ukiwa katika maisha yako unapenda yani challenges, ukiwa unapenda mtu akusha, yani ugombanie kitu mpaka ukipate changamoto, upate changamoto, ndipo unapoelewa kwamba mimi kama mimi hiki nimejifunza na naweza nikafanya peke yangu, na hiki nikifanya hivi nitapata hasara hii au nitapata kitu kizuri. Ndio maana mimi katika maisha yangu nilikuwa napenda yani maisha ya kujitegemea. Kwa sababu ukijitegemea hata baadaye utakuja kukutana na yule mtu ambaye mlikuwa pamoja, ukamweleza, ukamwambia hivi hivi na hivi, yani utakuwa ni mfano. Yani hicho ndio ninachokipenda mimi. Napenda kuwa mfano.
Mfano wa kuigwa.
Yani mfano wa kuigwa kwa sababu ukiwa kwa mfano sasa hivi kuna watu kule, wanafunzi wengine wananiangalia mimi sasa hivi. Wakiniona atasema yani pale hata mimi natakiwa nifanye hiki ili nipate hiki.
Sasa
mara yangu ya kwanza kusimama kwenye kamera ilipigwa zile flash zile, ndo nilichukia kamera. Sema mama, umeniumiza macho, hiyo ni nini? Nilikuwa sipendi. Ila kwa sasa yani nikiona kamera nasema nashukuru Mungu.
Kwa hiyo hapo upo.
Yani hapa naona kama yani hapa nimejaliwa na Mungu. Yani maisha, raha ya maisha. Raha ya maisha ni kwamba wewe na wewe mwenyewe unaona raha.
Kabisa.
Na wewe unaona raha.
Yaani raha ya maisha ni kwamba Nukuu hiyo, nukuu.
unafurahia wengine.
Raha ya maisha ni kwamba
Raha ya maisha ni kwamba wewe uwe na raha. Kwa sababu ukipita siku hujacheka mwenzangu, yani hapo umepoteza muda wako.
Yani
Yani ikipita siku hujacheka, wewe jua tushapoteza muda.
Kwa hiyo watu waache kuhuzunika, watu wawe na raha, wafurahi.
Wawe na raha, wafurahi. Kwa sababu Mungu katupa yani sisi binadamu, katupa maisha ili yani katuumba kwa mfano wake ili na sisi tupate kuona vitu vingi, raha.
Ndio. Ndio.
Yani sijui hata nielezaje, ila mtu we kama we binafsi, ndio maana watu wanakuwa na ndoto. Kwa sababu hizo ndoto wakifikia ndoto zao wanakuwa na wanafurahi. Kwa hiyo mimi ushauri wangu kama mimi, huo unafuata kile ambacho nakipenda, sio kile ambacho nalazimishwa. Kwa mfano kwa wazazi wengine, unaweza kukuta mzazi anatamani wewe labda wewe uwe na kazi ambayo inaweza kukupatia pesa nyingi. Ila wewe mtoto unapenda kufanya kile ambacho nakipenda. Unaweza kukuta mamako au kakako ana kampuni kubwa sana, ila wewe hobi yako kucheza. Na kweli kucheza unapata pesa. Kuna zile TikTok challenges, huwa watu hawajui kitu kimoja. Au watu wanaocheza kwenye YouTube msiwaone hivi wanapata pesa. Because kuna kuwaga na zile challenges ambazo wanapatana nazo, yani changamoto, wanafaulu. Hata wale ambao mnaonaga naenda kwenye American Got Talent wanafaulu, yani wanapata pesa. Ni kwa sababu wamefuata kile ambacho wanapenda na hapo hapo wanapata raha.
Wanapenda.
Ukipata raha una pesa. Ukipata huzuni huna nini? Pesa. Ila kuna ile huna pesa ila una raha, na hiyo raha inaweza kukufikisha wapi? Mbali.
Kabisa.
Kwa sababu mimi nilikutwa kwenye darasa siku ya watoto shangu, Madam Joy.
Mwalimu Joy.
Mwalimu Joy alikuja akanikuta mimi nafundisha Kiingereza darasani.
Darasani.
Ndipo nilipopata fursa ya kusema hapa leo. Mara kwanza wanafunzi wenzangu walikuwa wananiambia, "Yaani jamani, mbona mimi naona uvivu kwenda mbele ya kamera?" Wananiambia, "We, hii ni fursa hii."
Kwa ukachukua fursa ukaitumia.
Hii ni fursa. Nilichukua fursa nikaitumia vizuri.
Na fursa pia imefanya
Na pia natakia Fursa imetengeneza fursa nyingine.
na fursa imetengeneza fursa nyingine.
Na hata hii fursa ndio kwa nini unaweza
Kwa sababu kuna mtu anaweza akawa anakuangalia hapa sasa hivi ikatengeneza fursa nyingine.
Itatengeneza nyingine zaidi.
Huwezi jua.
Asante sana Melissa kwa hayo.
Ndio hivyo.
McDonald, na wewe ukachukua fursa bwana, sio?
Kweli.
Na wewe ulikuwa unafundisha wenzako darasani?
Mimi kufundisha wenzangu darasani siwezi kusimama pale mbele, maana pale mbele ukikosa kidogo sasa huyo hajui.
Unaogopa kukosea.
Sasa unaogopa kukosea.
Sasa kukosea, sio kama naogopa kukosea, Kuzomewa.
Sio kuzomewa.
Maana ukikosea ndo unapojifunza.
Sasa kwa nini wanakuzomea lakini?
Sasa inatokana tu na nani unaposhindana, unajua unaposhindana na wenzako hivyo kufanya kwenye mitihani. Ugogo ukiwapita. Wanatafuta sababu.
Wanatafuta sababu ya
Yaani sababu ukipatikana tu katika mtego wao basi.
Ndio.
Naam.
Nataka nikuulize kitu. Umesema kipindi cha nyuma ulikuwa wewe hutumii kichwa chako, unatumia akili za watu wengine kufanya mtihani. Lakini sasa baada ya kuanza kutumia kichwa chako, unaona tofauti iko wapi?
Kwa sababu moja. Kipindi ambacho nilikuwa situmii akili yangu. Nilikuwa sielewi.
Huelewi cha kufanya.
Sielewi nini cha kufanya. Sasa lakini sasa hivi nimeanza kutumia kichwa changu. Kajua kwamba hivi ni hivi.
Kumbe vitu simple tu.
Kumbe ni vitu simple, yani kitendo tu cha kuelewa darasani basi, yani ukishaelewa. Basi sasa zamani yani nilikuwa mimi yani mwalimu anaongea, yani kama vile mwalimu ananibembeleza, nakuta na kwenye dawati. Sasa ndio hizo sababu za kujitafutia.
Kwa hiyo mwalimu anakuwa kama anakubembeleza fulani.
Ndio hizo sababu za kujitafutia, unapigwa fimbo. Kwa nini umeenda darasani? Lakini sasa hivi mwalimu akiingia Amsikiza kwa makini kabisa.
uko macho.
Tena akila swali mimi ndio nakuwa kwanza kunyoosha. Mwalimu mimi hapa.
Na unakuwa unakaa mbele au kule back bench kule juu?
Mimi back bench sipendi sana kukaa. Maana akikaa kule nakuta mwalimu akiongea, watu wanapiga kelele. Sasa kule sauti vizuri hausikii. Hata kama ingawa mimi ni mrefu, mnene. Napenda sana kukaa madawati ya mbele.
Sasa tutawazuia wenzako kuona sasa.
Yaani mimi napenda ukuta hivi, dawati la kwanza, la pili, la tatu.
Unapenda dawati lile la kwanza, La tatu.
Nakaa huku mwishoni.
Pembeni huko.
Pembeni ili usiwazibe wenzako.
Ili wenzangu wasiwazibe.
Melissa, unapenda na wewe dawati la ngapi?
Mimi mwenyewe darasani nakaa dawati la tatu mwisho.
Mwisho pembeni, kwa kama ukutani, kwenye dirisha au
Huku pembeni, ukutani.
Huwa sisi tuna night preps eh. Sasa katika madarasa ya kawaida mimi huwa darasani kwetu nakaa katika, yani tuko row ya kwanza, row ya pili, ya tatu, ya nne.
masomo ya usiku
Mimi ya tatu niko kwenye dawati ya tatu. Ndio napokaa mimi. Ila night prep nakuta kwenye tunakaa kwa mfano dawati mbili zimeunganishwa upande huu na dawati tatu zimeunganishwa katikati na mbili the other side. Sasa kwenye hii dawati ya kwanza mnatakiwa mkae watu watatu. Watu watatu, yani hizo zimeunganishwa, mnakaa watu watatu. Mimi nakaa ya kwanza, ya pili, ya tatu, wa mwisho. Huwa mwalimu akijua anajua kabisa, yani mpaka mwalimu ananikariri mimi nimekaa pale, Melissa amekaa pale. Kwa mimi huwa mimi kitu ninachokipenda ni kwamba wewe ukijulikana unapokaa pale, hata mwalimu ukinyosha hivi mkono, hata kama umeshika ukuta, anajua kwamba ukashanyosha mkono, shida iko wapi? Unamwambia, anakueleza. Na huwa anachokipenda ni kwamba wewe ukielewa na marafiki zako hawajaelewa, una nafasi ya kuelewesha.
Una nafasi ya kuelewesha.
Hiyo hiyo nafasi ya kuelewesha na kina wakapi kinakaa kichwani.
Sasa. Kinakaa kichwani. Asante sana Melissa, shukrani sana. Sasa kabla sijamalizia na mama, nataka nisikie kutoka kwenu, mnawashauri nini watoto wenzenu ambao sasa hivi, hasa wale ambao mmemaliza wote darasa la saba, wako nyumbani, wanasubiri sasa hatua inayofuata. Ni mambo gani mnadhani ni muhimu wayazingatie muda huu ambao wanasubiri na kidato cha kwanza kwa ufupi? Karibu.
Yaani kwa muda huu darasa saba na tunatakiwa kuingia form 1. Yaani hatutakiwi kukaa hivi, yani unakaa bila kazi yoyote. Sasa unakaa wewe mtoto mdogo unakaa bila kazi yoyote, unatafuta nini? Sasa ndio ile inatokea unakaa katika bila kazi yoyote, unaingia katika vikundi vibaya. Unakuta mvuta bange. Darasani hauelewi. Wewe unafikiria nikini, yaani mwalimu akitoka tu sani huyo mimi naingia chakani. Hata mimi ndio vile nani napenda sana kuambia wenzangu.
Ndio.
Kuna sasa hivi preform 1 wanaita. Preform 1 ile, yani masomo ya baada
Ya la saba
Kabla ya form 1.
Baada ya form 1.
Kidato cha kwanza.
Pale mimi yani pale ndo nawashauri wenzangu. Twende pale tukasome. Maana sisi hapa tuseme tu ukweli, English sisi hapa sisi masomo yetu yote ni Kiswahili. Kasoro moja tu English.
Na lugha ya Kiingereza.
Wale hasa wale ambao wanasoma shule za umma za serikali.
Sasa naambia hivi pre-form 1 tukienda pale kusoma moja tunajifunza Kiingereza. Maana hata kama tukiingia form 1 inakuwa unakuwa sio mgeni sana mambo kama hayo. Ndio nawashauri wenzangu
Kwa hiyo alafu unajua mara nyingi sana McDonald umetaja sana Kiingereza, Kiingereza unakuwa unapenda sana hilo somo.
sana.
Vipi lakini Kiingereza vipi lakini kinapanda?
Nipenda sana. Kiingereza mimi na mimi kinapanda.
Sio kama kinakuja afu kinakataa, kinakuja kinakataa.
Hapana.
Hongera sana McDonald.
Yaani mimi katika darasa letu Kiingereza mimi ndo waga naongoza darasani. Nakuta niko mimi, tuko watatu tunapigana.
Hebu tupe kidogo.
Jitambulishe sasa.
Jitambulishe.
My name is McDonald. I am come from to Kibaha. And I live Bokotimiza. My mother's name is Sharifa.
Ndio.
My father's name is Nyangi.
Thank you very much. Safi sana, safi sana, safi sana.
Thank you McDonald. Hongera sana.
Mama, kidogo kwa ufupi kabla tujamaliza, kwanza nikupe nayo nafasi kidogo tu, sekunde chache, sekunde chache, unawashauri nini watoto ambao wamemaliza darasa la saba?
Kwanza, cha kwanza ninachowashauri ni kushukuru wale walimu waliowasaidia. Yaani bila mwalimu, yani hapa hamna lolote. Maana yule anayekutoa katika giza ndiye anayekuleta kwenye nuru.
Ndio.
Na yule anayekuleta kwenye nuru usipomshukuru, yani kama amekufanyia kazi bure. Cha kwanza mimi ninachoshauri wenzangu, kila mtu akikutendea zuri, mshukuru.
Ndio.
Na pale ulipofikia usimsahau yule aliyekusaidia. Na pia nawashauri kwa wale ambao mnaona kwa mfano kwamba Preform 1 vipo vile ambavyo wanafundisha ushajifunza, nenda kusanya watoto. Kuna watoto ambao huwa hawaendi, yani unaweza ukakuta kwa mfano mzazi kipindi ambacho yeye anafanya kazi, unaweza ukakuta mtoto darasani hajaelewa.
Ndio.
Unakusanya, unakaa, unafundisha.
Sawa sawa. Shukrani sana, utatuimbia mwishoni wakati tunafunga. Mama, kidogo tuko chache.
Kwa tafuta nyimbo kabisa.
Tafuta kabisa ile wakati tunafunga utatuimbia kidogo.
Kidogo kwa upande upi, kwa hawa au
Kwa
Wakati
wanaotutazama?
wote ambao wanatutazama.
tunahitimisha kwa ujumla.
Niseme tu kwa hawa, sijajua katika masomo mpo shule tofauti, shule tofauti naelewa, na ufundishwaji pia ni tofauti.
Ni shule tofauti ndio.
Lakini natamani sana kwa walimu wanaonisikia, hata kama hamtafundishwa, lakini kuna kitu cha kuwekeza ndani ya watoto kupambanua nyakati. So unaona unaongea na watu wazima wafupi hao. Unaweza ukafikia waelewi mambo mengi, kumbe wanaelewa na vitu ambavyo huelewi.
Kumbe wanaelewa.
Sasa kuna hilo somo la kupambanua nyakati tukiwekeza kwa hawa na hawa wanaotusikia. Kwa mfano sasa hivi si wako kwenye kupumzika. Ameshawaza kwamba baada ya miaka 5 atakuwa nani na kutakuwa na nini.
Ndio.
Umeona? Kuna wakati fulani tulikuwa na simu za hivi. Sasa hivi ukiishika unaweza sijui ufanywaje, huwezi kupita nayo barabarani. Kwa hiyo wanangu, nachowaasa na wale wanaonisikia, jioneni kuanzia sasa ni watu wazima wenye miili midogo.
Ndio. Sawa sawa mama, asante sana, nakushukuru sana, asanteni sana kwa kuja, asante sana, shukrani sana. Na tunahitimisha hivyo, wakati tunahitimisha kidogo tu, kwa sababu ulituambia wewe ni mwimbaji.
Kuna nyimbo inaitwa Nina Furaha ambayo tunaenda kushoot. Naenda kuimba tu kipande kidogo ambapo nimeimbia.
Kidogo tu, kidogo.
Sawa.
Wanafunzi wamefaulu, wanaimba, Bwana umefanya, wafanya kazi wamebarikiwa, wanaimba, Bwana umefanya, waimbaji wameinuliwa, wanaimba, Bwana umefanya.
Wow.
Asante sana Melissa.
Hongereni sana na kila la heri.
Hongera sana. McDonald, sijui sasa nataka kumuuliza huu ujuzi umefanya mwenyewe huu wa vipanga hivi?
Shati.
Hivi nimefanya mwenyewe.
Na wewe hongera sana. Wewe kipaji chako ni nini?
Unakumbuka hayo?
Mimi kwa kipaji changu mimi napenda sana kusoma.
Basi, asante sana.
Wewe hauimbi au unafokafoka?
Kuimba? Mimi siwezi kufokafoka. Yaani hapo mimi siwezi.
Hauimbi.
Kuimba ni lazima. Mimi kuimba mimi naweza.
Unaweza kumbe na
Sema sio sana.
Kidogo.
Mimi siwezi
Hebu kidogo.
Au tuimba kidogo au tumalize.
kuimba. Hapana.
Kitu gani sasa? Mpira unacheza lakini?
Mpira nacheza lakini sio sana. Maana mpira niweza kucheza kabla wiki moja hivi iliyopita. Maana je, nikicheza mpira kuna matatizo mengi kama vile nikiumia mguu. Nikiumia mguu, kumbuka niko na mtihani wa taifa.
Kweli. Wewe ulikuwa unasubiri kwanza?
Mambo yamalizike.
Nisubiri kwanza nimalize kwanza mtihani.
Alafu sasa ndio uanze.
Nikishamaliza sasa utundu ndio uanze.
McDonald ana mbinu huyu. Asante sana na McDonald Nyangi, tunakushukuru sana kutoka Kibaha Primary School, mhitimu wa darasa la saba.
Haya bwana.
Lakini nakushukuru sana Melissa Lourdes Ndelwa, naye ni mhitimu kutoka Joyland Primary School. Asante sana pia Mama Victor, tunawashukuru ni sana na tunawatakia pia jamani muwe na likizo njema wakati huu ambapo pia mnasubiri matokeo yenu. Ndivyo ambavyo tunahitimisha hivi hoja mezani, au ulikuwa na jambo?
Hapana, mimi kwa kweli asanteni sana kwa kuja na all the best. Okay, kila la heri.
Pia
Asante.
Asante sana.
tunakaribisha Joyland.
Asante sana.
Asante sana.
Asante sana.
Kibaha tuje pia.
Na Kibaha pia.
Na sisi kwetu tunakaribisha.
Asante.
Naam, tutarejea baada ya mapumziko.
Haya bwana.